Lakini wapo ili kudhihirisha ukweli ambao Mungu anauhitaji kwa wanadamu ni upi katikati ya maisha tunayoyaishi. Kwa ni lazima tubaki kwenye ukweli kulingana na Biblia inayozungumza, maana iliandikwa ili ifanyike hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni tokeo la mtu mmoja aliyekubali ukweli wa Yesu Kristo kuteswa na kufa, na kukubali ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye ondoleo la dhambi, na akakubali kuwa shahidi huyo huyo mtu, na ndiye maana alikuja kwako akakuambia habari hizi, na wewe ukaamini, na wewe ni sehemu ya mashahidi kuwaambia watu wengine. Hizo habari zingine baba hazituhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo habari zingine hazifanye nini? Hazituhusu. Hazituhusu. Zina na sehemu yake. Zina sehemu yake. Tukifika kwenye mjadala wa bandari tutajadili bandari. Lakini tukifika kwenye habari ya mtu anayeitwa Mkristo, hizi ndizo habari zako. Na ni lazima watu wakufahamu mahali popote. Unajua kuna watu wanajitenga kwenda tu kwenye baadhi ya maeneo wakifikiri wako salama. Yaani unakuta mtu, mimi siwezi kwenda baa, mimi siwezi kwenda sijui wapi wapi. Yaani kuna watu wanaogopa ogopa tu kwenda baadhi ya maeneo. Ndio huwezi kwenda baa, ni sawa. Hauwezi kwenda sijui wapi wapi, ni sawa. Lakini uko dormant tangu umeamini, uko nyumbani tu. Msaada wako ni upi? Si unanielewa vizuri? Watasikiaje kama hakuna watu wanaoenda? Walioko baa watahubiriwa na nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani mimi na mlevi hatupatani. Mnapatana na nani? Mnapatana na nani kama huwezi kupatana na mlevi? Eh? Unajua kuna vitu vingine vya ajabu. Mtu hawezi kupatana na mlevi lakini anapatana na mzinzi. Tukiweka kwenye orodha ya wenye dhambi utakuwa upande gani? Yaani mtu mimi watu waongo waongo hawa huwa sipatani nao. Ni kweli wewe sio muongo lakini ni mzinzi. Utofauti uko wapi? Ndio wewe sio mzinzi lakini si ni mchawi. Una utofauti gani na hawa? Na Biblia inasema waongo, wazinzi, waabudu sanamu, hawa wote Biblia inasema na waoga. Fika watu, unajua watu wanawahi kwenda kwenye uongo. Kuna dhambi nyingine inayozungumzwa, uoga. Watu ni waoga. Uoga ni dhambi. Na Biblia inasema mwisho wao ni katika ziwa lile liwakalo nini? Moto. Sio uoga wa kuogopa kwenda baa. Ni uoga wa kuogopa kusema ukweli unaomhusu Kristo juu ya watu ili wasamehewe dhambi, wamwamini Yesu na waanze maisha ya kwenda mbinguni. Unaogopa kuwaambia watu ukweli. Watanielewaje? Watanitazamaje? Acha wasikuelewe, lakini uwaambie juu ya habari ya Yesu Kristo. Acha wasikukubali, lakini uwaambie habari za Yesu aliyekufa msalabani. Najua hawawezi kukuamini, lakini waambie habari hii. Wale mnaoogopa, ndio Biblia inasema na waoga. Watu wanaogopa. Nitawezaje kumwambia huyu habari za Yesu? Nawezaje kumwambia bosi wangu? Na ndio maana mnafanyishwa vikazi. Bosi anabadilisha badilisha tu ratiba. Ulikuwa na karatiba ka Jumapili ka kusali, anakabadilisha, anakafanya fanya hivi na mbwembwe zake. Mimi nawaambia shida yenu inayosumbua ni uoga huo. Mwambie nafanya kazi kwako lakini nina Mungu. Na huyo Mungu ndiye aliyekupa hii kazi ulioniajiri. Na inawezekana akiamua kukufukuza anafukuza kazi yake. Mimi nawashangaa watu mnashindwa kuelewa. Yesu akamwambia yule bwana, hako hujui kwamba mimi nina uwezo wa kukufungua? Akamwambia hayo mamlaka usingepewa na Baba, huwezi ukayafanyia jambo lolote. Tunafika mahali Tunashindwa kuisimamia mamlaka, nguvu ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yetu. Tunakuwa watu wa kubembeleza mkate. Kwani hizo hela amepewa na nani? Kwani umeenda kutafuta kazi kwa bahati mbaya? Kwa nini usiamini kama Mungu anaweza kukulisha na akakunywesha? Lazima umwambie kwamba ni hivyo tu. Na ni hivyo. Siwezi kukosa muda wa kumwabudu Mungu, siwezi kukosa muda wa kumhubiri Kristo kwa sababu ya kazi. Yaani kuna watu wengine makazini kwao hawaruhusiwi kuzungumza habari za Mungu. Wako kimya. Wewe tayari umeshakufa wewe. Ila siku akiamua kukufukuza hata hahitaji kikao. Anakutimua tu. Unatimuliwa ukiwa na madeni ya miaka kadhaa haujawahi kuyatumia kumtumikia Mungu. Unafukuzwa. Ni lazima tufike mahali tueleze. Hapa Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia acha niwafungue akili zenu, acha nizifungue hizo akili, maana zinaangalia kula, kunywa na kushiba. Kuna mambo zaidi ya hayo yanayohitajika kwenye maisha yako. Ni lazima. Wakati mwingine watu tunaamua kufanya vitu tu vya ajabu vya kijinga kijinga, na tunamfanya Yesu kama mtu wa kujadiliana naye kwa vitu vingine tu vya kipuzi. Unaona kabisa kwamba nikifanya jambo hili nitamuudhi Mungu. Unaamua tu kulifanya kwa mazingira fulani, halafu unatafuta watu unawauliza eti, ya unawauliza maswali ya ajabu, eti nataka, eti eti, kwa mazingira yanayowezekana. Kwa watakatifu tunaomba tuwe serious. Huyu Yesu anayehubiriwa yupo. Huyu Yesu anayemhubiri hapa yupo. Unajua mnafika mahali hamtaki kumuona Yesu wa ukweli. Watakatifu, kuna Yesu, kuna Bali Yesu, kuna Yesu Yustro. Hao wote wapo wanafanya kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hivi ni nani anaweza kufanya hatima ya maisha yako? Ni nabii? Ni mchungaji? Ni mtume? Au ni kutabiriwa? Hatima ya maisha ya mwanadamu inatengenezwa na wewe. Unahangaika kutafuta watu. Kuna watu wanahangaika hangaika. Hata sasa hivi hapa hizi dakika nilizotumia nimezimaliza, wanataka waende kwenye ibada zingine. Utaona matokeo yake mwishoni. Wala tuhitaji kukulazimisha. Utayaona matokeo yake wapi? Mwishoni. Lakini ninakuhakikishia kwamba atengenezaye hatima ya maisha ya mtu, haijalishi ni mlevi, haijalishi ni kahaba, haijalishi ni mchawi, haijalishi ni mtu gani, anayebadilisha, anayetengeneza mabadiliko tofauti kwenye maisha ya mtu na kumweka kwenye hadhi anayoitaka ni Mungu. Mpe nafasi kwenye maisha yako. Acha mambo ya upuzi upuzi, achana nayo. Mpe nafasi. Huyo ndiye ana uwezo wa kutengeneza hatima yako. Mahali ambapo watu walitarajia kukudharau, wataleta heshima yao kwa wakati wao. Nakuja nikwambie, watu wa Mungu anaweza asiheshimiwa leo, lakini hata kama amekufa, heshima yake utaileta tu. Hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kukifanya kwenye maisha ya mtu kikapotea. Hata siku moja haiwezi katokea. Vinapotea vinavyotengenezwa na watu, lakini Mungu akitengeneza jambo kupitia mikono ya mtu, kupitia akili ya mtu, huwa havipotei. Ni lazima muvitafute, lazima mkutane navyo katikati ya maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasoma vitu mbalimbali kwenye Biblia, tunaona mambo ambayo Mungu alifanya kazi kwenye mikono ya hawa watu. Eliya alifanya mambo makubwa mpaka leo unaposoma habari zake unaona ni namna gani Mungu amefanya kwa ajili ya yale ambayo yanawezekana kufanyika kwapo. Kwa nini? Mungu akiamua kuweka jambo mahali popote, hakuna mwanadamu anayeweza kupafuta. Sisi tunahangaika na vitu, mara uende ukanunue maji, mara uende sio ukafanywe ni nini, na sasa hivi mnahangaishwa na mambo ya kutabiriwa. Bwana asifiwe. Hivi ninyi mnafikiri kutabiriwa kuna shida? Unasubiri kutabiriwa kuna shida? Ukikubali kumpa nafasi Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, Mtu yeyote anaposimama mbele yako akianza kueleza, ninajua anakoelekea. Kabla hujamaliza maelezo, Mungu alishanipa jibu ni namna gani nina uwezo wa kukusaidia. Nikitaka kuzungumza yale ambayo Roho Mtakatifu amenipa, kwanza nitakujengea hofu, utaogopa. Ameyajuaje haya? Hatuwezi tukaendesha kanisa kwa hofu, tunaliendesha kanisa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwani kueleza mambo ya mtu ya siri ndo kumfanya mtu awe Mkristo? Kwani wachawi hawawezi kueleza mambo yako? Sasa kuna sababu gani? Ni lazima mtu aishi na aongozwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, sio kwa vitisho vya kujua mambo yako. Hata kama Mungu atanionyesha mambo yako, hayanihusu wewe kukuambia. Inatosha kunionyesha mimi katika huduma yangu ninayopaswa kufanya. Sasa mnapenda kwenda kwa watu kuelezwa elezwa tu vitu, sasa ndio natoka nadhani huyu nadhani huyu ndiye nabii. Hebu nitabirie nitapandishwa cheo au la? Nenda kutabiriwa kupandishwa cheo. Cheo. Kuna bwana shamba mmoja Msoma alifunga mpaka akafa. Ameenda kuomba siku 40, anataka ajibiwe na Bwana kupandishwa cheo. Na shule yenyewe aliyosoma na diploma. Unataka kupandishwa uende wapi? Kuna vitu vingine viko kwenye akili tu. Wewe una certificate, upandishwe cheo cha mtu mwenye degree zinakutosha. Si uchawi huo? Halafu hata ukipandishwa unaweza ukafukuzwa muda wowote. Kwanza uwezo wako hautoshei nafasi hiyo. Si usome. Bwana asifiwe. Lazima tufike mahali tumpe nafasi Mungu kwenye yale tunayohitaji kuyafanya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, acha niwafungue akili myaone yaliyoandikwa kwenye Biblia, yaliyoandikwa kwenye maandiko. Haikuwa figisu za watu, niliandikiwa ili iwe hivi. Maana aliona akili zao ni kama zinaanza kuwaona Wayahudi na kujenga uadui juu yake. Akawaambia, msiwe na mawazo juu ya Wayahudi, mnaweza mkashindwa na kuwahubiri. Hili limeandikwa katika maandiko. Ukisoma vitabu vitano vya sheria imeandikwa, ukisoma kwenye Zaburi imeandikwa, vitabu vya manabii nimeandikiwa. Wajibu unaofuata nilitakiwa nifanye hivyo ili niwe na mamlaka ya kumsamehe mtu dhambi. Na baada ya kuwa na mamlaka, mtu anaposamehewa dhambi, huyu mtu ana wajibu wa kuzihubiri habari hizi. Mtu yeyote, mfanyakazi, mtu wa jirani yako, mtu nani unakutana naye mahali popote, mwambie habari hizi za Yesu Kristo na umthibitishie kwamba Yesu anafanya nini? Anaokoa. Hakuna cha mchawi watakatifu. Hakuna cha kwamba eti huyu sijui kaburu. Unajua kuna watu mnawapa majina makubwa. Ninyi watu. Hivi kulikuwa na mtu jangili kama Herode? Herode alimtoa Yakobo akamchinja mbele ya watu. Halafu akawaahidi, akawaambia nitatoa mmoja baada ya mwingine mpaka wote watafanya nini? Wataisha. Wale watu wakashangilia wakamwambia, hiyo sio sauti ya mwanadamu, ni sauti ya nani? Ya Mungu. Ile sauti inaishiria, Biblia inasema Mungu akamtandika na chango, akafa hapo hapo. Si unanielewa vizuri? Akafa hapo hapo. Hatima yake ikafanya nini? Ikaisha. Ni lazima tufike mahali tuweke vipaumbele, tumpe nafasi Mungu. Hakuna jambo. Dhiki mbona zipo tu jameni, changamoto mbona zipo, Biblia imeweka wazi. Wewe nani alikudanganya kwamba ukimwamini Yesu hautapata matatizo? Yesu wa wapi huyo? Kama kumwamini Yesu hakuna matatizo, kuna sababu gani ya kupelekwa mbinguni? Si tungemwamini Yesu tukabaki hapa? Watakatifu, tunaingia kwenye kumaliza matatizo pale tunapoingia kwenye mji mpya. Hapo ndipo taabu za kulia, madeni, kukoswa, kulala njaa, kutukanwa, kufa, kupigwa kutaondoka. Lakini dunia hii tukiwa na Yesu ni lazima tutapitia misukosuko. Lakini kama yupo nguvu ya Roho Mtakatifu, tutatembea, tutawaambia, Tutawaeleza hata kama wewe ni jambazi sugu, umewachosha watu, tutakuambia acha dhambi, maana mwisho wa dhambi ni hukumu. Naomba nikukaribishe wiki hii upate nafasi ya kufunguka kuwaambia watu juu ya Yesu, watu wasamehewe dhambi. Acha kuwacheka na kuwadharau. Chukua jukumu, acha uoga. Roho Mtakatifu yupo, mwambie Baba, nipe Roho Mtakatifu, nipe nguvu zako, niwaambie watu hawa habari. Halafu Jumapili tutasimama tuje na matokeo ya watu ambao tumewaeleza habari hizi na wameamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.